Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na marafiki zake kina Jocelina, kampani yake, watu ambao huwa anakaa nao. Hawa watu ndio ambao wanampaga na ushauri kwamba sasa hivi kuwa na nani, kuwa na nani, kwa sababu nakumbuka hata kipindi cha nyuma alipokuwa bado ni mtangazaji kwenye kituo cha redio Kenya, alipoambiwa kwamba Diamond ananitongoza, Diamond ananitaka, Diamond hivi na hivi, aliwaambia marafiki zake akamshauri nenda. Umeona? Kwa sababu hata sisi pia huenda akitongozwa kwa sababu ana company, huwa ana company na marafiki ambao anashinda nao vitu kama vile, anapata msosi vitu kama vile. Akitongozwa, hata mimi nikimtongoza ataniambia bana Kelly kanitongoza, niambie mimi niende Tanzania, mnanishaurije? Wanamshauri kwamba okay, kubali, yule kijana ni mstaarabu sana, yule mstaarabu sana. Kwa hiyo Tanasha yuko hivyo, huwa lazima akae na marafiki zake. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameweza kuposti akiwa na rafiki zake hao wengi wanapata chakula cha Kichina. Nimeshangaa sana chakula, sasa hiki chakula kweli mimi of course waga naangalia, huwa naona kwenye movie. Yaani vyakula vya hivyo huwa naviona kwenye movie za Kichina. Unakuta vyakula vimejaa maji, si maji sio maji, yani kama vile si yani vitu vya kama vya, yani unaweza kusema kama chakula cha ajabu ajabu, lakini wenzako wana enjoy, chakula ni kitamu sana. Chakula kitamu kitamu tena. Unaona kupitia ukurasa wa Instagram ameweza kuposti akiwa na kina Jocelina na wengine wengine marafiki wakiwa wanaandaa msosi. Chakula chenyewe ndio hicho kama unachokiona. Hebu tuangalie kwanza videos hapo, alafu tuone alikuwa anaandika nini mwanadada huyu Tanasha Donna Oketch kwenye page yake ya Instagram.
Chinese tea.
Chinese tea, what does it taste like?
Chinese tea, is it good?
What got in it?
It's about to go down in Chinatown.
But
Yeah, yeah.
Kabla tuangalie video, unaona kabisa chakula mimi kwa kweli mimi chakula sikiwezi kukila kwanza. Siwezi kula kabisa. Alafu sema let us boil this chakula cha moto. Unaona kwanza kimejaa, si ni mchuzi ule, si huku hivi, si meupe, si amekatwa katwa tu nyanya. Alafu akwambia ni Chinese food. Jamani, jamani kweli. Hata kama ni Chinese, hata kama ni nini food, mimi kwa kweli mtanisamee. Siwezi kukula chakula hiki. I'm sorry kwa kweli. I'm sorry for did you wrong. Nimekukanyaga. Hapa kwa kweli chakula acha kitokote, lakini mimi sikuli. Sikuli hii chakula hata siku moja. Japokuwa wanasemaga ni kitamu, ila sikuli, kimejaa, kina maji mengi sana. Umeona? Labda kama nitataka roast kidogo nini, kipendeze basi, unajua zile. Huyu hapa anasema kwamba Tanasha kaandika akasema kwamba at it again Chinese hot pot. At it again Chinese hot pot. Jamani, mambo ni moto, we enjoying. Acha kichemke tukule sasa. Tanasha anasema hivyo, acha kichemke wakule sasa chakula hicho. Unasema kwamba hiyo chakula mimi sili kabisa. Tanasha, hata unipe nini sikuli. Unasema kwamba kinatamanisha kweli kula jamani. Kinatamanisha sana kula. Kuna watu ambao wanatamani kula kabisa, yani wanaona hicho chakula. Unajua kuna watu wengine ambao kitu chochote ambacho kinakuja mbele yao wanakula. Yaani chochote, yani anatamani kula tu. Akiona wenzake wanakula naye anakula. Kuna rafiki yangu yuko hivyo, yani yeye kwa sababu kuna mtu ameweza kula hata kama ni nyoka anakula mtu. Na sio kwa nini huyu hapa ni binadamu wenzetu, ana miguu miwili, ana macho mawili, ana masikio, yani yupo kama mimi, kala nyoka mimi nishindwe kula. Kwa hiyo huwa anajaribu naye anataka kujaribu kila kitu. Ambia sasa unajua sometimes kuna kila mtu, kuna binadamu ana maajabu yake, kila mtu ana vitu mwilini mwake, kuna vitu vyake ambavyo aliwekewa na Mwenyezi Mungu. Wewe ukajichanganya ukajikuta unapata madhara. Ndio maana kuna mtu yule, kuna watu wengine anakuta mwili wake ni kama sumaku, unashika vyuma. Unakuta kuna mwingine umeme una effect kwake, kuna mtu mwingine kwa hiyo kila mtu ni binadamu wenzio, lakini reaction ya mwili inakuwa tofauti. Sasa kusema kama kwa sababu anakula nyoka, umemwona si anakula si mamba, si anakula nini, afu na wewe ukasema yes na mimi naweza kujaribu, utatapika nyongo yote paka moyo wote uanguke chini. Unasema kwamba Tanasha tunakupenda sana, upo happy na rafiki zako, yuko happy na rafiki zake, of course yuko happy na rafiki zake ambao nimesema ndo marafiki zake ambao mara sometime wanapiga story. Unajua madada wakikutana sehemu ni zile story, jana bana Si akanitongoza, akanitumia message na niambia atanipenda. Nikamwambia kama una hela kunitoa weekend amna siwezi. Ndo hawa madada unakuta unapiga story. Na ukitaka kujua kwamba wanawake waga ni wambea wambea sana, nenda saluni, saluni za kike. Unakuta asubuhi asubuhi saa 4, saa 5, saa 6 wako pia wanapiga tu story za wanaume. Akipita mwanaume na gari, sema huyu mwanaume namfahamu. Unakuta kuna kamdada kamoja kaongo, kila mtu kanamjua, kazi ka connection. Unajua zile. Wasema so beautiful, nimeipenda chakula hii. Wasema mama NJ, mtoto wetu yuko wapi jamani? Tumemmiss, nataka tumuone. NJ haonekani hapo kweli. NJ nitakiwa tu tunamuona basi mara kwa mara. Abna yeye ameshaamua kuwa kama Hamisa Mobetto. Unajua Hamisa huwa hamposti mtoto wake. Yaani kama kuna event ya maana, event ya muhimu, hamposti mtoto wake. Yaani watoto wake wote hawaposti kwenye peji zao za Instagram, hata kwenye peji yake ya Instagram. Yaani pako kuna event ya maana ambayo inaeleweka, anaweza kama labda siku ya kumkumbuka kuzaliwa kwa mtoto au kuna sikukuu yoyote kubwa, labda Krismasi, mwaka mpya, Eid, vitu kama vile, ndio anaweza kawa anapostiga watoto wake. Lakini siku za kawaida anaweka, anajiweka, anawaweka ambaye na mitandao. Tuliamini sasa hivi wameshafunga shule wataonekana labda atakuwa anapost mara kwa mara, lakini ndio hivyo mwendo mdundo, hataki kupost watoto wake. Sijui ni nini, yeye ana sababu zake za msingi kwa nini anapost. Tanasha mwenyewe pia anasema kwamba kumposti mtoto wake hapendi kwa sababu hajajua maisha ya mtoto wake baadaye atakuwaje. Je, akishakuwa mtu mzima atafurahia kwamba kuzikuta picha zake mtandaoni zimesambaa kila mtu anazo? Umeona, inakuwa sio shikaji. Kwa ndio maana wanajiepushaga sana haya mambo ili kuweza kumlinda mtoto wake. Baadaye anakuja kuwa mtu mkubwa, au picha zake zishasambaa, picha bado yuko na nepi, ana mapampas manini, wanakuwa wanazipost, alafu ashakuwa kiongozi mkubwa, inakuwa sio shikaji. Unasikia mademu wanaojifanya wapole ni wadangaji sana. Yaani hawa ni maumbwa kabisa, tena maumbwa. Yaani aise, mtajua tu ninachokiongea one day. Okay. Unasema we bado siamini yani tu yani pia hii mali safi aisee ni iliachwa. Jamani, wanaume si mnataka nini? Mnataka nini wanaume jamani? Mwanamke mzuri kama huyu namwacha. Unasema kwamba romantic mwanamke mzuri wetu Tanasha Donna Oketch, we love you. Unasema kwamba fantastic lady, unasema kwamba wana enjoy maisha, welcome queen. Unasema kwamba dada yangu I love you so much Donna, Tanasha Donna, Bruce Melodie, work on it that Tanasha Donna, Bruce Melodie, work on that sifire, okay. Wanasema kwamba love you Kenya G, wanasema kwamba vibes, wanasema peace light, wanasema kwamba you are another thing girl, wanasema kwamba mambo ni moto. Donatella, mambo ni wire, mambo ni fire. Wanasema kwamba so beautiful, let me say what I see. Tanasha Donna, you are such beautiful, you are so cute and darling. Wanasema kwamba this girl is so beautiful I say. Jamani, tuambie venue itakuwa wapi? Mambo ni moto sana, Tanasha Donna Oketch. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani, weka komenti yako nao, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja kushare taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.